Jambo la kwanza, unapoumizwa kiwango cha kulazwa, sawa? Jambo la kwanza, mwambie Mungu unavyojisikia moyoni. Mwambie Mungu unavyojisikia moyoni. Hilo ni jambo la kwanza. Mwambie Mungu unavyojisikia moyoni, simfiche. Kwa hiyo unawezekana umekwazwa sana, labda ni mume wako kabisa amekuumiza kweli kweli, au ni mke wako amekujeruhi nafsi, na bado unaendelea tu kuwepo pale, lakini una uchungu mkali. Jambo la kwanza, mwambie Mungu unavyojisikia. Watu wengi sana wanakosea kwa kuwaambia watu wanavyojisikia. Kwa hiyo unavyojisikia uchungu ule, unaenda kwa mtu unayemwamini, unaenda kwa mtu wa karibu yako, unaanza kumwelezea unavyojisikia. Sikia, kabla hujamuelezea mtu unavyojisikia, anza kuongea na Mungu, mwambie unavyojisikia kwenye moyo wako. Kadiri unavyozungumza na Mungu jinsi unavyojisikia kwenye moyo wako, unamtwika yeye huo mzigo, unamfanya yeye aelewe situation yako, aone weupe wa moyo wako, kwamba Mungu, unajua jambo fulani na fulani ni kweli nilifanya, nilikosea, lakini wamenisema, wananisema vibaya, nimeomba msamaha lakini bado wanasambaza, wanazusha, najisikia vibaya na hasira kwa ajili yao. Unapomwambia Mungu hivyo, Mungu anapata mlango wa kupenya katikati ya uchungu na maumivu ulionayo, anapita kwenye huo uchungu na maumivu yaliyonayo. Kwa jambo la kwanza, mwambie Mungu unavyojisikia moyoni. Hapa nazungumza na watu ambao wanatamani kuweza kuachilia, kusamehe, kwa sababu kuna wakati mwingine unasikia tu samehe, samehe, usiposamehe unaenda kuzimu. Sasa wengine wana mambo mazito ambayo ndio hayo ya kulazwa na kuchomwa sindano na hawezi kusamehe. Na bahati mbaya sasa awe mtu ambaye ukigeuka upande huu wa kitanda unamuona, ukigeuka upande wa pili unamuona. Sasa ndio kazi sasa. Lazima, sio swala la kumshitaki, mwambie Mungu wewe unavyojisikia. Kama unajisikia kisirani, mwambie Mungu, nina kisirani kwa ajili ya Mwalimu Benjamin, yaani nina uchungu Mungu ambao sio wa kawaida. Kadiri unavyomwambia Mungu ndio unavyopona. Mnanielewa ninachoongea hapa? Hilo ni jambo la kwanza, hatua za kwanza hizo. Sasa hizo ziko kwenye case study alichopitia mwalimu. Jambo la pili, tubu kwa ajili ya kukwazika. Watu wengi hawajuagi kukwazika ni kosa. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Unatakiwa uanze kuomba toba, kumwambia Mungu, ninavyojisikia hivi sawa, lakini naomba toba kwa sababu nimefungulia huu uchungu, nimefungulia haya makwazo yametafuna moyo wangu, yanaharibu moyo wangu. Hujui ni kiasi gani.